Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Mtibwa Sugar dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na hatimaye klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Mtibwa Sugar na kuweza kufanikiwa kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa misimu mitatu mfululizo, na unakuwa ni ubingwa wa 30 kwa klabu ya soka ya Yanga kwa kipindi cha miaka yote tokea klabu ya soka ya Yanga ianzishwe. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, like video yetu alafu tuambie kwa upande wako wewe ubingwa wa klabu ya soka ya Yanga umeupokea ukiwa mkoa gani, ukiwa nchi gani? Kwa hiyo tuambie katika comment section hapo kufurahia na mashabiki wenzako wa klabu ya soka ya Yanga kwa ubingwa huu ambao wameweza kuupata mkoani Morogoro. Fahamu mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Katika kipindi cha kwanza Mtibwa Sugar alitoka kifua mbele kwa sababu katika dakika 32 kupitia kwa cross ambayo ilipigwa na Jimson Mwanuke, cross hiyo moja kwa moja ikaweza kuisaidia klabu ya soka ya Mtibwa kupata bao la kuongoza, bao ambalo lilifungwa dakika 33 kupitia kwa Chazi Ilafya. Lakini katika kipindi cha pili Yanga Sports Club walionekana kuwa na uchu wa kutaka kupata matokeo ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa, na ndipo katika dakika 62 kupitia kwa Kennedy Musonda aliweza kufunga moja ya bao safi sana kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanywa na Mudathir Yahya basi. Lakini tunashuhudia katika dakika 66 kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na Nixon Clement Kibabage kumchambua golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, basi Nathiri Kombo beki wa katikati wa Mtibwa Sugar akaweza kujifunga na kuifanya Yanga kupata bao la pili. Na kabla ya mpira kumalizika dakika 81 tunamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu kutokana na kazi kubwa ambayo iliweza kufanywa na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Basi kwa upande mwingine Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na mpaka dakika 89 klabu ya soka ya Yanga walikuwa wakiongoza kwa mabao 3-1. Na tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Yanga wapo kileleni, ambapo Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 27 wakishinda michezo 23 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wana pointi 71, ambapo pointi hizi haziwezi kufikiwa na klabu yoyote ile katika ligi kuu ya NBC katika mechi ambazo zimeweza kusalia. Ndio maana Yanga wameweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024.